Alasiri ya leo tunaenda kupata ujumbe kwa kichwa, je, umejijengea ukuta wako? Je, umejijengea ukuta wako? Naweza pia kusema jinsi ya kujenga ukuta katika maisha yako. Jinsi ya kujenga ukuta katika maisha yako. Ukuta ni nini mpendwa? Ukuta ni jambo, ni ua au ni kitu ambacho cha kuzuia, inakutenganisha na jambo iliyo nje. Unazingirwa kama vile tuko hapa ndani ya madhabahu hii. Hizi kuta nne zimetuzingira na hewa na baridi, na hakuna mtu anaweza ingia pasipo kuingilia kwa mlango. Ukuta huu umetuzingira tusikapatikane ovyo ovyo. Ni kitu ambacho kinakupatia ulinzi. It gives you protection. First, it gives separation. Second, it gives you protection. Inakupatia protection kutokana na maadui. Na pia maadui wanaweza jenga ukuta usikaingie mahali ambapo baraka zako ziko. Kwa hivyo hata maadui wanaweza wakajenga. Maana ingine ni kuweka mpaka, marking the boundary. Kuweka mpaka. Hiyo ndio maana ya ukuta. Basi kuna ukuta mara mbili. Kuna ukuta ambao ni wa kiungu na kuna ukuta ambao unaweza jenga ambao ni wa kidunia. Ukuta wa kidunia. Na nataka niongee na mtu. Umekuja hapa na kuna ukuta umekuzuia usikapenye mahali pako pa kubarikiwa. Iwe ni magonjwa, iwe ni hali ya kifedha, iwe ni hali ya maumbile, pengine ya masomo ilikuwa chini na inakuzuia kuenda juu, ni ukuta. Pengine ni watu, iwe mjomba, iwe changazi, watu wa kwenu wamekuzuia usikapate kile ambacho ni chako. Wameweka ukuta usikapate mali ya baba yako, ploti ya baba yako, shamba ya baba yako, urithi wa nini ambao ni wazazi wako. Ni ukuta wameweka. Naona mtu alasiri ya leo, kuna ukuta unaenda kudodoka, kuna ukuta unaenda kubomoka katika jina la Yesu Kristo. Ni siku ambao unaenda kupenya katika hatua hiyo ingine ya kubarikiwa. Yawezekana wameenda kwa wachawi, wamefanya kila kitu ambao wamefanya, lakini Mungu wa Israeli anasema hata Jeriko ifungwe, ukuta na uwekwe ya kwamba huwezi ukaingia na huwezi ukatoka. Lakini Mungu wa Israeli ambaye hazuiliwi anapenya, na akipenya anapenya ukiwa ndani yake. Pigia Yesu makofi. Wakati umefika mpendwa, hatuzuiliki tena, hatuzuiliki tena. Shaka ya labasata. Hatuzuiliki tena, hatuzuiliki tena. Lazima tupate kile ambacho ni chetu, urithi wetu, baraka zetu, afya yetu, ndoa nzuri. Lazima tukapate watoto ambao ni wazuri. Lazima tukapate chochote ambacho Mungu ameahidi katika maisha yako, katika maisha yangu, lazima nikakipate katika jina la Yesu. Paulo akasema, mimi sitazuiliwa na masomo, sitazuiliwa na status ambao mimi naonekana mkuu katika maeneo yangu. Niko na mali, niko na jina nzuri. Akasema jina hutanizuilia, mali hutanizuilia, na nyosha mkono wangu nikaweze kupenya, niharibu ule ukuta, nikajikupatie yaliyo ya haki na ya kudumu. Hiyo ndio tunataka. Haleluya. Oh, rima kayara babu. Oh my God. Hebu tusome andiko. Unaweza sema leo pasa si wa kiroho hana maandiko. Hebu tusome katika kitabu cha Ayubu. Soma mistari 10. Ayubu kwanza moja, tuanzie mstari wa kwanza mpaka Mpaka 10. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 5,000 na jonzi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao katika siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu na zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakaza, kisha akaamuka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Haleluya. Twasikia huyu ni mtu kwa jina Ayubu, tajiri mno katika nchi ya mashariki. Hakuwa amekosa kitu. Alikuwa mwenye familia. Alikuwa na vijana wa kiume 7 na mabinti 7. Huyu ni mtu mwenye familia. Tona alikuwa na ng'ombe, dozi ya ng'ombe 5,000. Tona ikiwa ni mambuzi ilikuwa 7,000, mangamia 5,000. Na alikuwa ameajiri watu wengi mno, wale ambao ni wafanyikazi wake. Huyu ni mtu alikuwa na cheo, alikuwa na mali. Lakini tunaona kufanya tukio siku moja, Mungu naye ikawa ni siku ya wanaye kumtembelea viumbe. Mimi ni kiumbe mwanadamu, malaika ni kiumbe, na hata shetani kiumbe. Akapata kwenda na wale wana wa Mungu, na Mungu akamuona, akamuuliza, je, umetoka na unaenda wapi ewe shetani? Natoka kutembea huku na huku duniani. Je, umemuona mtu wangu mtumishi Ayubu? Na mazungumzo yakaanza pale. Na hapo ndipo tunaona Ayubu alikuwa na mambo matatu manne ambaye ilifanya Mungu akamjengea ukuta. Na hapo ndipo nataka tuulizane wapendwa, je, tuna haya mambo nne kusudi Mungu akatujengee ukuta? Kwa sababu ukuta ni jambo la maana sana. Tutaenda kuona vile ni ya maana. Jambo la kwanza, alikuwa mkamilifu mbele ya Mungu. He was blameless before God. Ayubu alikuwa mkamilifu. Je, katika maisha yangu, katika ndoa yangu, katika mahali nafanya kazi, mahali nafanyia biashara yangu, watu wale ninatengamana na wao wanaweza shuhudia waseme huyu mtu ni mkamilifu? Na kuwa mkamilifu ni kuondokea mambo ambao ni ya uchafu uchafu, vita isiyo na maana. Marafiki wako ni akina nani? Unaenda wapi mchana na usiku unakuwa wapi? Hivi vyote unakula unakunywa nini vinafanya mtu awe mkamilifu. Alikuwa mwelekevu, a man of complete integrity, mwelekevu. Je, katika maishani wewe mwelekevu? Hiyo ndio Silaha Mungu atachukua kujengea ukuta. Number 3, aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. He feared God and shunned evil. Aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Naona siku kama za leo watu hupenda uovu sana, kwa sababu shetani naye karakana zake anaunda uovu ambao haujawahi onekana na anarushia mwanadamu. Hizi marununu hizi madude hizi zitapeleka watu jehanamu, lakini hii we rununu we, mimi hutanipeleka jehanamu, macho yangu haitaingia kwa vitu Unajua kuna vituo vingi sana hapa ndani. Wanaingia hapa watu na wanalewa hapa. Wanaingia hapa wengine wanaoana kwa hizi mavitu tu. Unatumiwa picha, unaona ni msichana, lakini anayetuma, anayeachia hiyo picha hata meno hana, makaa hivi. Anaachia kapicha ambayo alikuwa 18. Na mnazungumza tu kwa simu. Na wengine wamepooswa tu kupitia hii mavitu. Na mwingine alikuwa anatutangaza na Askofu Irungu anasema yeye anataka kuoa Mchina. Wamepitana huko tu, humu humu tu. Wamepitana humu humu tu. Wengine wameokoka sana mchana kama leo, na hata akiwa katika semburini pale pale wanakula chakula, ameokoka, ngoja tu aingie bedroom. Ikiwa ni mume anaangalia tu mke alale, anaanza kuchat na my ex. Ambia jirani yako my ex. Na sijui hii my ex ni nini? Ni nini? Hebu tuulizane my ex ni nini? Na uko kwako. Mume yako hapo tu kwa mablanket au mke, na unaanza tu safari ya my ex. Endelea. Siku wa manane. Ayubu aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Sijui wewe unamcha Mungu na unaepukana na uovu, hata ukiwa peke yako na simu yako hutaingia kuona pono. Hebu uliza jirani yako, wewe unamcha Mungu? Basi Mungu atakujengea ukuta. Atakujengea ukuta. Hata mashetani wa mababu na mababu wainuke, hawatakupata. Umefichwa, umezingirwa. Haleluya. Ni vizuri tukajue aina ya uovu ambayo inapitia hii marununu. Haleluya. Sitaki kuhubiri kuhusu rununu. Ni nzuri kutumia nzuri. Jambo hilo lingine, he stayed away from evil. Hiyo ndio kuepukana na uovu. Na nimeongea. Nataka niseme hivi mpendwa. These are qualities that God is looking for so that he can build a hedge round about you, your family, your health, your children, your employment, your business. Anaangalia hiyo vitu kusudi akuje akuzingire. Oh, rabashada rabayanta rababu. Tunahitaji Mungu. We really need Jesus. Katika kila kitu hatuwezi kuwa bila na Mungu. Hatuwezi. Hatuwezi mpendwa. Tunakuhitaji Yesu. Kwa maana huyu mtu alikuwa tajiri sana. He was very rich. Yet alikaa kwa Mungu tu. Alikuwa tajiri sana, alikuwa kwa Mungu. Hebu tuchukue ngamia kama 500. 500 only ngamia. Ngamia moja huwezi ukaipata, pengine udanganye mwenye ngamia akuuzie na 170,000. Inakuanga 200 and above. Hebu tuangalie na flat rate of 200,000 ngamia 500. Mathematician wenye idhibati tuambie ni pesa ngapi hizo? 500 times 200.
Ngapi? Hakuna watu wa maidhibati hapa. 500 na 200 inakuja ngapi? Naongea na mtu anipatie hiyo hesabu. Hello? Kwani watu wote walianguka mathematics? Ni pesa ngapi? Inua sauti, ngapi? Ni ngapi? Tumetumia muda mwingi sana. It is exactly 1M. Ni 1M. 100,000. 100 million. 500 times 500, 500 times 200. Haiwezi kuwa ni 100 million. 200,000. Not dollars. We are not talking of dollars, my friend. Ninyi mnanichanganya nyinyi. We are not talking of dollars. Hebu sikia. Huyu mzee alikuwa na mali nyingi sana. Akahitaji tu 200 na anunue kile anataka. Si ndio? Na huyu mtu, ile kitu nataka kuleta kwetu jioni ya leo ni hiki. Utajiri wako haustahili kukutoa katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Najua kuna watu wanasema Mungu nipe mali, anapewa mali. Kanisani hakuji tena. Hata kuna mmoja aliniambia, najua hiyo kanisa yenu ya mabati, leo status yangu siwezi nikasimamisha gari yangu kwa hiyo mabati. Na mimi ndiye nimemlea, nikamuondoa makamashi. Huyo mtu alikuwa hata hajui kuvaa suruali mzuri, alikuwa anavaa kama skati. Ni mimi nimemfundisha neno la Bwana, nikamuombea. Na sasa akasema sitakuja hiyo kanisa ya mabati. Na ajabu akipata shida ananipigia simu. Angalia. Lakini Mungu amenipa roho kubwa. Kwa sababu kama ingekuwa ndogo ningemuuliza, siuende kwa hiyo kanisa ambayo ni ya chuma au sio ya mawe, si ungeombewa na huku. Lakini anakuja kwangu tu. Nataka nikuulize, saa hii ambao unanyenyekea kwa Mungu, unatafuta Mungu ili akubariki. Na ni vizuri kwa sababu ni Mungu ambaye anabariki. Ndiye alibariki Ayubu, ndiye alibariki Ibrahim. Kama ni siku kama leo, Ibrahim angeon street yote kama Moi Avenue Nairobi. Kama ni Nyeri angeoni yote ambao ni Gakere. Angeoni street yote, manyumba na kila kitu, na wafanyikazi wangekuwa wafanyikazi wake. Those days Abrahamu alikuwa na wafanyikazi ambao yeye ameraise katika shamba lake, watoto wa wafanyikazi wake, akaweza kutengeneza jeshi ya watu 319. Kama ni leo angekuwa mtu mkuu sana. Sijui kama wewe utaondoka kanisani kwa sababu umebarikiwa. Ukiondoka kanisani kwa sababu baraka zimekuja, hapo ndipo kisirani na shida zinakuja. Unaona zile mali zinaanza kudondoka dondoka, naanza kupotea kila kitu, kupoteza kila kitu. Mimi nitakaa hapa, mimi siondoki. Uliza jirani yako, mipango yako ya kesho ni yapi? Kutatokea kanisa ingine wanasema up and down Holy Ghost to heaven, na utaenda huku wewe mshirika. Hujui hiyo ni maana gani? Lazima ujue msingi ya madhabahu ambao unaenda. Haleluya. Dini ni nyingi zitakuja, lakini ikiwa huna baba, nauliza we ambao huna baba ulitoka wapi? Hiyo maneno ni mazito sana. Nauliza swali, we ambao huna baba ulitoka wapi? Hebu nijibu. Na ikiwa uko na baba, kwa nini unatoroka kwa baba? Hata Luka Mtakatifu 15, yule mtu mtoto ambaye alipotea ilimbidi arudi.
Kwa sababu mali ya baba alienda kaharibu haribu, akaishia kwa nguruwe, akasema baba na hakuwa karibu. Katika hali ya maombi akasema baba nataka nije kwako tena, hata usikanihesabu kama mwanao, niwe huku tu kama mfanyikazi, kwa sababu hata wafanyikazi wanapata vyakula na kila kitu starehe. Luka 15 mstari wa 17, akajifahamu. He came to himself. Lazima watu wajirealize, kwa sababu wakati tunaishi ni wakati mgumu mpendwa. Mungu hawezi kujengea ukuta ikiwa mguu wako moja uko katika nchi dunia na mguu mwingine uko kanisani, na unasema mchana Bwana asifiwe sana, na usiku wewe unalewa chakari, usiku wewe ni mtenda dhambi, usiku wewe ni kisirani. Lazima tukaondoke katika hiyo mavitu. Enda nyumbani, vuta hiyo mapicha yote ambayo iko bedroom ya Bob Marley, ondoa hiyo mapicha ambayo ni watu ambao wako uchi katika bedroom, ondoa vitu ambavyo unasikiza katika rununu yako ambao ni kisirani. Ondoa, ondoa, ondoa. Ambia jirani yako ondoa, ondoa. Inua sauti mwambie ondoa, ondoa, ili Bwana akujengee ukuta. Orishada bakayasa. Ori baba baba baba. Ora baba baba. Unajua naenda kumaliza. Ayubu alikuwa na watoto 10. Alikuwa na vijana wa kiume 7 na mabinti 3. Na hao vijana wanaye Ayubu walikuwa hufanya karamu every month kwa kila mmoja wao. Na Ayubu akajua hawa watu hawakuimba nyimbo ambazo ni za ufalme wa Mungu. Walikuwa huku na maduburu, walikuwa huku na maringala, walikuwa huku na makegi, walikuwa huku na bagi, walikuwa huku na chicha, walikuwa huku na silipova. Akawaambia, akajua lazima nitoe dhabihu. Ora baba. Je, tuna wazazi katika nyumba hii? Tuna wazazi? Wazazi mpo? Lazima uwe na madhabahu. Ayubu akatengeneza madhabahu. Baada ya hizo karamu akaenda akatoa dhabihu 1, 2, 3 mpaka 10. Very expensive. Na unajua siku hizo dhabihu ilikuwa ni machinjo. Ikiwa ni ng'ombe, alikuwa anatoa ng'ombe 10 every month. Ikiwa ni kondoo, kondoo 10 every month. Lazima zingeanguka. Ya muhimu ni hii. Lazima uwe na madhabahu. Lazima uwe na madhabahu. Lazima uwe na madhabahu. Mahali unakutana na Mungu wako. Sijui kama uko na madhabahu mahali unakutana na Mungu wako. Hebu geukia jirani tu, usikamguze, muulize tu, je, uko na madhabahu? Na ikiwa uko na madhabahu, hora baba bashakara. Walawi 6 mstari wa 12 13. Mtu asome kwa haraka sana. Walawi 6 mstari wa 12 13 kwa sauti. Ora bashakarabazai. Soma kwa haraka ikiwa umeipata na microphone. Ora bashakarabazai. Leviticus 6 verse number 12 to 13. Jesus. Repo shandara bara bara bara. Umepata? Nani atasoma? Leviticus 6 verses number 12 to 13. Kwa sauti. Whoever has found. Soma.
The fire of the altar must be kept burning and must never stop the altar. Every morning the priest is to add charcoal and arrange the burnt offering on the fire and burn the burnt offering on it. Verse number 13. The fire must be kept burning on the altar continually. It must not go out.
Hallelujah. Naongea na wewe sasa. Hebu nikupatie hadithi kidogo. Mahali nitoka sisi hatuna mito. We don't have rivers. We have dams, reservoirs. Na katika hizo damu kuna ndege.
ambaye ni aina ya duck. Na akiwa katika maji, ukikaribia anaweka kichwa hivi, lakini anaenda, anakuangalia hivi. Kama ukiinua mkono anafanya chik. Ukijaribu tu kufanya kitu kama utamuattack, yeye huingia tu chini ya maji. Anaenda, alafu anainuka tena na kuangalia. Of course uko mbali na yeye. Tuko na Wakristo wamefanya madhabahu kama ile ndege. Anakuja, anaogelea, anaogelea, anaogelea. Akimulikwa na neno anafanya naenda, anaogelea, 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 alafu anainuka. Nataka niongee na mtu. Madhabahu sio aina hivyo. Lazima kuwe na moto katika madhabahu. Na madhabahu iko na mchungaji, iko na kuhani, iko na gatekeeper. Na hii madhabahu ambao utaleta dhabihu yako, Mungu ameamrisha moto isikapoe. Haya. Ambia jirani yako haya. Moto ikipoa hata kwako nyumbani inamaanisha hamna vyakula, hakuna chakula, hakuna moto inaendelea kuteketeza bila kupika. Naye moto wa madhabahu lazima kuwe na dhabihu. Ikiwa hakuna dhabihu, basi hakuna moto. Hata ukileta magonjwa katika hiyo madhabahu, hakuna uponyaji wa Bwana, kwa sababu hakuna nini? Hakuna moto wa Bwana. Ulete deliverance, ukombozi, hamna, kwa sababu hakuna moto wa Bwana. Mimi sitaki kukaa katika madhabahu ambayo haina dhabihu. Sijui wewe dhabihu yako iko wapi? Acha kuangalia chini, niangalie. Niangalie. Ni lini ulileta dhabihu hapa? Ni lini? Kuhusu ile ndege ya kwenda chini? Ulileta dhabihu lini? Unajua mstari wa 13 umesema nini? Hata siku moja ile moto isiwahi poa, iendelee kuwaka. Na tulipata wimbo moja, Holy Ghost Fire. Can you read that? Oh, riba shaka rabasata karabasa. Moto iendelee. Roshaka ya rabasata karabasa. Lazima moto iendelee. Na itaendelea kwa sababu ya dhabihu ambayo utaleta katika madhabahu. Oh Jesus. Naomba Roho Mtakatifu, Roho wa utakaso, ujumbe huu ukafikia mtu ambaye anataka kujengewa ukuta. Oh ribara bara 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 bara. Oh kariborobo shandara la bazara basanto rolobozai. Itara baribore riboshanto. Oh my God. Oh
Oh, fire, Holy Ghost fire burn.
Holy Ghost fire.
Oh, fire, Holy Ghost fire burn. Oh, fire, Holy Ghost fire burn.
Ghost fire burn.
Oh, fire, Holy Ghost fire burn.
Ghost fire burn.
Oh, fire, oh, fire, Holy Ghost fire burn everywhere.
Inua sauti ya inulia Bwana sauti.
Oh, fire, Holy Ghost fire burn. Oh, fire, oh, fire, Holy
Watu ambao utakubaliana na wao katika madhabahu hii. Amosi 3:3. Two cannot walk together unless they agree. Wawili au watatu hawezi andamana katika safari mpaka waweze kuafikiana. Madhabahu hii haiwezi kuwa na nguvu kupigana na shetani ikiwa hakuna dhabihu. Mungu, naomba dhabihu za miguu nne ziletwe, ng'ombe, makondoo na mbuzi, hata makuku, hata na chakula ya mashamba iletwe katika madhabahu hii. Katika madhabahu hii ikaletwe mpaka logbook za magari, ikaletwe mpaka title deed za maploti na manyumba imejengwa na mashamba, ikaletwe katika madhabahu hii kama dhabihu. Hebu sikia, Ayubu alikuwa anatoa dhabihu hiyo regularly, sio kitu ambaye alitoa wiki hii akatoa mwaka wa 2023 au 2022 kwa sababu kuna uchaguzi. Hapana. Unajua watu watapata kula hiyo siku, kula na kula. Sijui kama unanielewa. Watapata kula na kula. Lakini mimi sitaki, niko na kura yangu, lakini mimi sitakula. Haleluya. Ninaachia onyo. Wachana na hizo mapesa ambazo zitaletwa. Wachana nazo. Fanya kazi na mikono yako. Unajua wakati wa kampeni mume anaenda huku anasema anapigia nini kampeni chama X, na mwingine mke wake mume chama X, chama B. Wakirudi nyumbani wanakuja na maguo ambayo imeandikwa mavitu funny funny, vitu ambavyo ni mbaya, hata malizo. Unaona vita, ndoa zinavunjika, wanaanza kupigana bure. Nasema tutoe dhabihu mpendwa. Ayubu alikuwa anatoa regularly. Haleluya. Naye Mungu akamzingira, akamjengea ukuta. Sio wewe, sio mjomba wako, sio changazi atakujengea, sio askofu wako atakujengea. Mungu ambaye anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo atachuka akujengee ukuta, ili ya kwamba hata shetani akijaribu hata kupenya, hata kuona, katika jina la Yesu, kwa sababu umefichwa. Amina. Oribashataka na mazaya. Nataka niongee na mtu. Ayubu hakuwa malaika, alikuwa mwanadamu. Na hata wa leo watu wameomba sana, wamesema Mungu tubariki na mali, tubariki, tubariki, tubariki. Naye Mungu amewabariki, lakini wamekanyanga nje ya madhabahu. Wameingia katika ufalme ule mwingine. Na wanaanza kupiga ufalme wa Mungu na ile mali ambayo ni ya Mungu. Nataka niongee na mtu. Wiki ya pili ambayo nilifungua kanisa Nyeri, it was 2007 December. Wakati nilifungua, kulikuja mwanaume ambaye alikuwa akionekana ni jitu la mtu, mtu ambaye hana uchafu, lakini manguo ambayo alikuwa amevaa hata ilikuwa haitoshani na yeye, maviatu ilikuwa hayafanani, lakini hakuwa mchafu. Nguo zile alikuwa anavaa zilikuwa zimechakaa. Nikauliza, kwani Wagibeonite wamekuja? Si unajua walidanganya Joshua, wakasema wametoka mbali sana mpaka nguo zimeisha, mikate imechakaa. Nikamwangalia, nikamwangalia, akakuja akakaa kwa kiti. Nilikuwa nahubiri kama vile nahubiri huku town, nahubiri tu. Tukaingia wakati wa maombi, tukaingia worship. Roho Mtakatifu akachuka. Ambia jirani yako, Roho Mtakatifu akachuka. Yule mtu akakamatwa, akanaswa na Roho Mtakatifu, akadigirishwa, akadigirishwa, akaangushwa chini, akaletwa mpaka kwa madhabahu, akakombolewa. Akatupatia hadithi hii, sitapeana yote kwa sababu alitaja watu ambao wana majina tajika katika mji huu. Akasema yeye ametoka baharini na alikuja na Prado, kuja tu kupita mahali tulikuwa na kanisa, akaenda kabla avuke Chania, gari ikatoweka. Hapo kwa mechanic akajikuta ako uchi, akaingia akapewa maoverall ambayo yameraruka raruka, na viatu ambavyo haifanani. Kama ungeona overall imeraruka huku, anaonyeshana mkono huku, mapaja, ni nguo ambazo zilikuwa zimeraruka. Lakini ukimwona undani wake, ni mtu amelishwa vizuri. Na hapo ndipo alitoa siri zake wakati alikuwa anakombolewa. Mission yake ilikuwa nini Nyeri? Na akataja watu sana. Tulikuwa watu wachache tu. Mungu hatafanya kazi na umati wa watu. Anafanya kazi na mtu ambaye amejitolea, ambaye amejipeana kwake kama dhabihu takatifu. Yule mtu akakombolewa. Hata sikuwa na hela nyingi. Nitafuta tafuta nimpatie tikiti ili apate kukata aende mpaka Eldoret. Alikuwa half caste, Mkikuyu, Luhya, ili aende kwa watu wao. Na nikapiga simu nikamuunganisha na askofu aliye Eldoret wa kanisa hii. Hebu sikia. Alienda huko kwa sababu ya utajiri. Utajiri. Alikuwa ananiambia nilikuwa na dhahabu, bango za dhahabu mfukoni, nilikuwa pochi yangu ilikuwa imejaa mapesa, gari ilikuwa na mamilioni, lakini hamna kitu. Sisi ndio tulimnunulia chakula na hela zile ambazo tulikuwa nazo. Nikalipa gari, nikaambia mwenye gari, kuanzia hapa mpaka Nakuru huyu asitoke. Kuingia Nakuru wewe umuingize gari ya kwenda Express Eldoret. Na nikapiga simu akangojoa huko. Lakini Mungu wetu ni Mungu mzuri. Alikombolewa na akawa sawa. Sijui utajiri ambao unatafuta mpendwa, Mungu atakujengea ukuta kweli? Mambo ni manne tu. Utafute uso wa Bwana, uwe mcha Mungu, uwe mwelekevu, uwe mkamilifu, uepukane na uovu. Haya mambo ndiyo itatufanya tuonekane katika uso wa Bwana tukapate kujengewa ukuta. Swali nitaka kumalizia naye ni hii. Je, uko na madhabahu? Uko na madhabahu? Lazima tuwe serious, mpendwa. Tuwe serious. Lazima tuwe serious. Uamue kuokoka, kuokoka. Sio nusu nusu. Kuna wale watu ambao walikuwa wamefukuzwa katika kijiji ambao walikuwa wanaitwa watu wa ukoma, na wakafukuzwa nje kwa sababu wangeambukiza hao walikuwa ndani, na mlango ukafungwa. Wakiwa mle nje, Mungu wa Israeli akakutana na wao. Sijui ni ukoma gani ambao umefungiwa nje, ukajengewa ukuta na watu wenu hawakutaki, wamekureject, wamekukataa. Sijui ni nini ambayo imekufanya uwe duni, lakini siku imefika mpendwa, lazima tuinuke na tuliitie jina la Bwana, tukamjengee madhabahu Mungu wa Israeli kusudi akatupiganie vita wakati vita itainuka. Mpendwa, Yesu aliulizwa akasemeshwa na mtu fulani pale, tuona kaka na dada zako, tuona hata mama yako wanakuita. Akasema, mama, kaka na dada zangu ni wale ambao wasikia na kutenda mapenzi yangu. Wale ambao umezaliwa na wao wanaweza wakakufukuza, hata wenye kukuzaa wakwambie hulithi kitu ngo, hakuna kitu hapa. Lakini nashindwa katika Zaburi 24 mstari wa kwanza, dunia yote na vyote vilimo ndani, viwe milima, dhahabu na fedha chini ya ardhi, mito na vijito, kila kitu, samaki wa baharini, magamia, iwe ni wanyama wa porini, vyote vyote ni vya Mungu. Title deed haikupeanwa na Mungu, ni serikali kwa land registrar. Ikiwa kuna title deed iko na God, na anapea watu wake, anapea watu wake. Yawezekana ukose chaba mahali ulikuwa au nini ploti, lakini Mungu atakuhamisha. Mungu atakuhamisha akupeleke mahali pako pa kubarikiwa. Na ninaona mtu akibarikiwa, yule mtu ambaye amejengewa ukuta. Haleluya.
Mstari wa 8 na 10, ikafika siku ukuta ambao Mungu alikuwa amewekea Ayubu ukaondolewa na Mungu, kwa sababu shetani aliomba. Alisema, aha, unafikiri amekupenda bure, unafikiri anakutii bure, si vile umembariki. Tizama ako na wanaume 7 vijana, ako na wasichana watatu, wa binti wa supu, wa binti wa lebo. Tizama vile umempa ng'ombe, ngamia na makondoo. Umemfanyia mengi, ni mali imefanya akutii. Naye Mungu akafanya nini? Kaambia devil, ingia. Unanisikia? Kuna wakati ruhusa inapeanwa ujaribiwe. Utakuwa wapi? Kuna mtu anaguzwa kidogo tu na mashetani, anasema hata sijui wokovu ni wa nini, ikiwa tu niliomba nikafunga siku 10 na shetani amenikujia, sijui nini, sijui nini, sijui nini, hata sitaki kuokoka tena, hata sitaki, sijui kuokoka ni nini tena. Kwa sababu Mungu alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Na kuuliza, wakati wa Ayubu Mungu alikuwa wapi? Hebu nijibu, alikuwa wapi? Aliombwa ruhusa amtese, lakini asiguze mwili, asiguze mwili na mtu wa ndani, mtu wa ndani. Wewe hutakufa. Ayubu hakufa. Angalia watu walioleta ripoti kwa Ayubu, anakuja amekimbia sana, akasema vijana walikuwa wanaendelea na karamu pate pate, lakini kukakuja radi kangoganisha moto, vijana wote watoto wamechomeka. Baada hajaondoka kwa ile kustuka, kuna kuja mwingine, ngamia wote wameibiwa, umekuja wezi wameenda. Mwingine anakuja makondoo yameenda, kila kitu. Mpaka mke wake akamwangalia akamwambia, naye mzee unaonekana mjinga kiasi, kilo za ujinga uko na nyingi, si uamke tu tutukane Mungu tufe. Mwambia, ai mke wangu umeongea kama mmoja wa wale wapumbavu wa Kalidayo ambao hawajaokoka ni wapumbavu. Ambia jirani yako ambaye hajaokoka ni mpumbavu. Kwa sababu ukiwa na God wewe uko na hekima ambayo ni ya mbinguni, sio binadamu. Hakutukana Mungu, hakukufuru Mungu, akasimama. Akasimama, I know my Redeemer knoweth me, knows me, my Redeemer knows me. Mungu wangu ananijua, ananifahamu. Je, wakati shida zinakuja unarusha makonde na unatupa nguo? Hata siku hizi wamama anavaa trouser. Siku zile wakirusha nguo hivi, si wangeonyeshana uchi? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ambia jirani yako Mungu atusaidie. Mali yote ikaenda. Alijua ilitoka kwa God. Hakuwa na shida. Akatumiwa sympathizers. Waombolezaji, sio sympathizers, ni waombolezaji. Mourners. Na wao walikuwa kisirani. Wanamwambia Ayubu, ai, kweli wewe unaombaga Mungu? Na hiyo kanisa yenu mnaendaga? Ati nasikia kuna morning glory. Hiyo kanisa mnaendaga? Kweli unaombaga wewe? Lazima kuwe na shida na hiyo madhabahu. Hata mchungaji wenu lazima awe na shida. Hii shida yote kisirani imekupata. Hamna ng'ombe, hamna watoto, hamna kitu, hata wewe umejaa mapooza katika mwili. Ai, hata unavunda. Hakuna God katika hiyo madhabahu ya kwenu. Wanamletea kisirani, wanamletea kisirani, ananyamaza, ananyamaza. Mpaka siku ikafika ya mwisho. Mungu akageukia Ayubu akamwambia, ombea hawa watu ni wapumbavu. Ombea hawa watu wale ambao walikuja kumuomboleza. Na wakati aliwasamehe na wakawaombea, Mungu akafungua tena ukurasa mpya. Akambariki na mabinti wengine watatu. Akambariki na wengine 7 wanaume. Hebu nikuulize, watoto wa Ayubu ni ngapi saa hii? Ayubu ako na watoto ngapi? Ongeeni, ako na watoto ngapi? How many children? Ayubu ako na watoto 20.
Wewe umestuka. Umestuka. Hakuna kitu kinapotea kwa God. Nataka niongee na mtu. Nataka niongee na mtu. Mwili huu utarudi katika mavumbi, lakini yule mtu alitoka kwa Mungu ako hai mpaka wa leo. Wale 10 japokuwa waliangamia wako hai, na wale wengine ambao walikuja 10 wako hai. Ayubu ni tajiri sana, ako na watoto 20. Mnanielewa? Kuna kitu ya maana sana ambao kimesemekana kuhusu wale wa binti tatu, ya kwamba waliokuja watatu hakukuwa na wengine katika dunia yote hiyo. Ayubu alikuwa wasupu, ma beautiful, ma gorgeous kama hawa. Kile ambacho God analeta kitakuwa cha maana sana. Hakuna mwingine ako nacho, ni wewe tu. It will be unique. Ukisubiri, ukizuilia, ukae kwa Mungu, kile ambacho kitazaliwa kitakuwa cha maana sana. Naongea na mtu, umepoteza vingi, lakini kile ambacho kinaenda kuzaliwa sasa kitadumu na kitakuwa best, kitakuwa excellent.